Huku kauli ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Alhaji Ismail Aden Rage ya kusema kwamba wao bado mechi moja tu waendelee kushiriki mashindano ya kimataifa na kuwaacha wengine wakishiriki kombe la mbuzi ikizua utata hususan katika mitandao ya kijamii na watu kudai kwamba ameidharau ligi kwa kiasi kikubwa kwa kutumia kauli hiyo, kwani yeye alikuwa kiongozi wa mpira wa miguu nchini. Hatimaye mwenyewe Ismail Aden Rage amesema kwamba alikuwa akizungumza na watani zake Yanga na si vinginevyo kama ambavyo kauli hiyo imechukuliwa na watu wengi.
Mwisho nilisema hivi, manake mwandishi aliniuliza, je, maana yake wewe haya mashindano ya mbuzi hutashiriki? Nikamwambia tutashiriki na Yanga hatapata ubingwa kwa sababu Simba tuna pointi zetu tatu ziko kwa Yanga, na na hakika Azam watapata pointi tatu kutoka kwa Yanga. Nina hakika Mbeya City watadraw, kwa hiyo watapoteza pointi 2 na watadraw na Polisi. Huo ni ubashiri wangu mimi. Siku hizi nyinyi mnacheza kamari bwana, mimi sichezi kamari, mimi natoa ubashiri wangu. Kuna ubaya bwana? Sasa sababu ya watu wanachukua vipande vipande, wangechukua my whole statement niliyokuwa nimeongea leo ambayo iko kwenye mitandao vizuri sana. Kwa hiyo wasikasirike watu, ni mambo ya utani wetu wa Simba na Yanga. Simba na Yanga tumeshazoea kutaniana na sio mara ya kwanza. Kuna wakati si ya Chura anaitwa Chura Yanga. Kuna wakati sisi tunaambiwa mnyama, kwani wewe ulisikia sisi ni wanyama?
Lakini pale ilikuwa ni Simba dhidi ya Berkane. Yanga walikuwa wanahusikaje?
Aha, wanahusika kwa sababu wewe unaelewa. Usiseme hawahusiki. Tunapocheza mashindano ya kimataifa, hawa jamaa zetu wanakuwa upande wa timu za kigeni na wanadiriki, wanaongea kwenye public kwamba wamepokea timu, wanahudumia, watahangaika. Sasa mimi nashindwa kuelewa unapotaka kuniambia kwamba Yanga hawahusiki. Nani alikuambia Yanga hawahusiki?
Lakini kuita ligi ya mbuzi, ligi msimu huu ina thamani, mbingwa anachukua fedha nyingi, mamilioni. Huoni kama umeishusha hadhi ligi yenyewe ambayo pia inatoa mshindani wa kimataifa?
Mimi nasema hivi, sikushusha hadhi. Sisi na Yanga ni watu ambao maisha yetu, nyinyi vijana mmeingia mpira juzi juzi, hamjui mpira. Tulikuwa sisi ni watu ambao tunataniana kila siku. Kwa hiyo nilipokuwa nawaambia, nilikuwa nawaambia watani wangu wa Yanga, sikuwa namwambia mtu mwingine yoyote. Mimi mtani wangu ambaye namtania, ambaye naweza nikasema maneno yoyote ambayo hata kasirika, ni Young Africans. Labda nikukumbushe wewe, huko nyuma hata kwenye kuzika ilikuwa tunafanyiana maskara. Anakuja mtu anakaa jezi juu ya jezi ya jeneza, anasema leo hamna kwenda kuzika hapa mpaka mlete jezi ya Simba ya Sunderland. Sasa sisi tumezoea kutaniana. Mimi sikuwa naongea na Watanzania wote au wapenzi wa mpira wote. Mimi nilikuwa naongea na watani wangu ambao tumezoea kutaniana, ambao ni Da Young Africans.
Kwa hiyo unawaomba radhi TFF sasa.
Sasa sijui kama umenielewa sasa.
Nimekuelewa. Kwa hiyo hapo TFF itabidi waombe radhi kwa sababu umedharau pia ligi yao, maana ligi sio ya Yanga.
Hayo ni maoni yako wewe sasa. Jana nilipokuwa naongea ungesikiliza statement yangu toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi siwezi kukukataza wewe maoni yako ukawaingiza TFF. TFF hawakuhusika hata kidogo. Mimi nilikuwa nawatania watani wangu, naambia nyinyi mtashiriki kombe la mbuzi huko, huku kombe la kimataifa hamwezi. Basi that was the language nimetumia.
Naam, ni Alhaji Ismail Aden Rage akizungumza nami hapa katika Sport Leo juu ya kauli hiyo ambayo imezua utata na kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa kwa kile ambacho amekizungumza wao kuwaacha wengine wakishiriki kombe la mbuzi ama mashindano ya mbuzi.